Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Heshima kubwa mmetupa Watanzania. Nasimama kwa heshima, navua kofia yangu na nawapigia saluti ya heshima. Asante sana Taifa Stars. Hii ilikuwa ni tweet ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta, ambaye aliweza kutweet baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kufanya ile aggregate iwe mabao 2-2, kitu ambacho kimeifanya iwe ni timu ya kwanza kuweza kukata ticket kwenye kushiriki michuano ya CHAN katika mwaka 2020 ambayo itafanyika kule nchini Cameroon. Katika mchezo huo ambao Stars ilicheza ugenini kule nchini Sudan, iliweza kufight kutoka nyuma ya bao 1-0 na kuweza kuja kusawazisha kwa free kick ya hatari iliyopigwa na beki kisiki wa timu hiyo Erasto Edward Nyoni, kabla ya Ditram Nchimbi kuweza kuandika bao la pili akipokea pasi safi ile ya ice cream maziwa kutoka kwa Shaban Idi Chilunda na kuifanya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufuzu katika michuano ya CHAN ambayo itafanyika kule nchini Kameruni Januari 2020. Katika mchezo huo watu wengi wameshangilia sana ushindi wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini so far hakuna ambaye alikuwa anajua mambo mengi ambayo yametokea nyuma ya pazia kuelekea mchezo huo ambao timu ya taifa ya Tanzania iliwachukua takriban dakika 45 tu kuwa wamesha concede goli na kuwa nyuma kwa goli 1-0 kwa wenyeji wao wa Sudan. Lakini kabla ya mchezo huo kuna figisu nyingi ambazo timu ya taifa ya Tanzania iliweza kufanyiwa na nahodha wa timu ya taifa kwa siku ya jana Erasto Edward Nyoni aliweza kueleza mambo kadha wa kadha ambayo timu ya taifa iliweza kufanyiwa. Akifanya mahojiano maalumu na kituo kimoja cha habari, Erasto Nyoni aliweza kuthibitisha ama kutanabaisha moja ya madhila ambayo waliweza kufanyiwa pale walipotua nchini Sudan, ambapo walinyimwa uwanja wa kufanyia mazoezi kwa takriban siku ya kwanza walipofika. Siku ya pili uwanja waliopewa walienda na wakawashiwa taa moja tu kwa usiku kwa ajili ya kuweza kufanya training session, kitu ambacho kiliwanyima Taifa Stars kuweza kufanya mazoezi kutokana na programu ya mwalimu Etienne Ndayiragije ambayo ndiyo alikuwa ameweza kuipanga. Imagine unaenda uwanjani kufanya mazoezi usiku alafu unawashiwa taa moja tu, kitendo ambacho kiliwanyima fursa ya kufanya mazoezi kwa siku ya pili mfululizo. Siku ya tatu ndipo waliweza kufunguliwa mageti katika uwanja ule ambao walichezea mechi jana na wakaweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo katika siku zote ambazo walikuwa Sudan waliweza kufanya mazoezi siku moja tu katika mechi, katika siku moja kabla ya mechi ambayo ndio ilikuwa ni siku ya juzi, yani Alhamis, ndipo walipoweza kufanya mazoezi katika uwanja ule ambao walikuwa wamechezea mechi. Kwa hiyo kisaikolojia wachezaji walikuwa affected sana, lakini mwalimu aliweza kuconcentrate nao na kuweza kujenga psychology zao kuelekea mechi hiyo, kwani walikuwa hawana wa kumlaumu kuelekea mechi hiyo, na kama wangepoteza hizo zisingekuwa sababu za wao kupoteza. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho waliweza kuamini na kuingia uwanjani wakiwa na nguvu moja na kuweza kufight, na tukaona katika kipindi cha kwanza walikuwa bado kama hawajagain ile fitness ya mechi na walikuwa wanafanya makosa kadha wa kadha, na pia Sudan walikuwa wazuri sana, lakini baada ya kipindi cha kwanza kuweza kuisha, mwalimu aliweza akaingia nao vyumbani tena akaongea nao na kuweza kuincrease ile psychology yao, kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuitetea Tanzania. Na kweli tukaona kipindi cha pili mabao mawili akaweza kuifanya Taifa Stars iweze kufuzu kuelekea kule CHAN 2020. Lakini so far ni timu ambayo imeweza kupambana sana kutokana na changamoto hizo. Tumezoea kwamba timu hizi za Kiarabu Arabu zinakuwaga na figisu ama fitna tunaita, lakini hizo hazikuweza ku work out kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa siku ya jana, ambapo waliweza kuweka chini hizo mambo yao waliofanyiwa na kusahau na kuweza kuingia uwanjani kuweza kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa dakika 90 ambazo Zilikuwa zikipatikana na mambo mengine ambayo yalikuwa yakifanyika yakawa nje ya uwezo wao, au sio? Hichi ni kitu cha kupongezwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kututoa kimasomaso, hasa ukomavu wa wachezaji ulivyoonekana kwenye pitch jana katika mechi ile. Watu walikuwa wanaonekana wamekomaa sana kisaikolojia na uzoefu wa wachezaji ambao kama Erasto Edward Nyoni, uzoefu wake ulikuwa ni moja ya chachu kwa timu ya taifa ya Tanzania kuweza kupata ushindi, achilia mbali majukumu yake ya kuilinda timu, lakini pia tunaona goli ambalo alifunga ilikuwa ni goli la kiufundi sana, free kick ile ambayo ilikuwa ni nzuri sana alipiga, lakini pia ndo ikaweza kuirudisha Tanzania kwenye mchezo na kuweza kutafuta goli la pili. Huyu mtu ambaye tunamzungumza hapa amekuwa ni influence kubwa sana kwa timu ya taifa kwa siku za hivi karibuni. Tunazungumzia penalty ambazo wamekuwa wakizipiga kwenye mechi kadha wa kadha. Utazungumza mechi dhidi ya Burundi, alikuwa ni mpigaji wa penalty ya kwanza ile, lakini pia mechi nyingine nyingine Erasto Edward Nyoni amekuwa ni mtu ambaye ni fundi kwenye kupiga zile penalty, lakini so far amekuwa na matatizo na klabu yake ya soka ya Simba, lakini tunaamini atakaporejea matatizo yale yataisha, kwa sababu ni changamoto tu za kawaida kwenye michezo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo so far tumtakie Erasto Edward Nyoni arejee salama na aweze kumaliza hizi changamoto na klabu yake ili aweze kurejea uwanjani na kuisaidia klabu yake ya soka ya Simba, au sio? Wewe una comment gani hapo kuhusiana na ushindi wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars? Mimi sina la ziada ila nakuacha na Bongo Zozo.
Tena yani tumeshinda, tunaenda Cameroon, tunaenda Cameroon. Tulishinda, sijui tulishindaje, lakini nilisema tutaende kama nyegere. Tumekuwa wakali sana sana, tumsifie Nyoni. Nyoni katupa moyo, yani bonge la free kick, tukapata moyo mwishoni, tukalinda vizuri. Jamani, Tanzania bomba, yes!
Ungwana wetu ni mkubwa, tufundishe kwa mifano. Vitu si utu, bali upendo ni sawa na kito. Dunia ni mapito, msiumize watu hivyo.
Cameroon, Bongo Zozo, utamwona Cameroon mwenyewe. Yes, Chifujo Fujo isiumiza.
Isiyoumiza.
I go by the name Azaralli and this is Azarsports. Mucho gracias.